Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa dada yetu Wastara, wengi mnamfahamu. Leo tunakwenda kuzungumza naye hapa, tuzungumze kidogo mambo ya changamoto za maisha na mambo mengine. Dada yetu ana vitu vingi sana vya kuzungumza, leo tupo naye hapa. Dada yangu Wastara, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Za siku.
Nashukuru Mungu, salama.
Tuonani?
Tutaonania wapi kama hivi? Mpaka uje nyumbani, mpaka unitafute ndio tunaonana.
Kwanza pole sana uliniambia kwamba kuna siku ulilishwa kinyesi sijui nini na nini. Hebu tuanzie hapo, ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukalishwa kinyesi na mambo mengine yakaendelea? Hebu tuanzie hapo, alafu mambo mengine yaendelee. Karibu.
Asante. Binafsi hili sio swala ambalo nasema anaweza kuliona mtu wa kawaida, lakini naamini kuna watu ambao wamepitia kama ambayo nimepitia mimi. Mimi hajakuja mtu tu ameshikilia kinyesi akanilisha mdomoni, hapana, isipokuwa kuna mtu ambaye kwanza kabisa huyu mtu alikuwa anakuja hapa nyumbani, lakini alikuwa anakuja kimazingara. Ehe. Huyu mtu alikuja kwanza akaingia nyumba kubwa hiyo. Alivyoingia, bahati nzuri niseme kuna yani mtoto wangu alikuwa kadogo, mtoto wangu wa pili alikuwa mdogo, alikuwa analala huko. Mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki, kwa hiyo mimi nilikuwa nalala huko katika vyumba vile vya banda la uani, kwa sababu ya zile kelele nilikuwa namwacha tunalala kule. Kwa hiyo sasa huyu mtu alivyokuja, cha kwanza kabisa akaingia nyumba kubwa. Alivyoingia nyumba kubwa, akaingia kwenye chumba cha ndugu yangu ambaye yeye analala na alikuwa analala na mtoto wangu.
Muda gani huo?
Hii nakumbuka ilikuwa 2009.
2009.
Na tisa ya.
Na huyo mtu alikuja mchana ama usiku?
Usiku, alikuja usiku, kama kwenye saa 8 saa 9 hivi, kwa mujibu wa wao walivyonielezea, na hata alivyokuja kwangu alikuja mida hiyo hiyo. Basi yeye alipofika pale direct akawa amesimama kwenye kitanda, akamvuta nani, akawa anamvuta yule mtoto wangu miguu. Alivyokuwa anamvuta, dadangu mimi alikuwa yuko na mume wake, mume wake akashtuka. Aliposhtuka akaona kuna mtu yani yuko mbele amesimama kwenye miguu yao. Kwa hiyo akainuka kwa nguvu ili amshike, akamshika yule jamaa akapochuka, akaingia chooni, yeye akainuka akawa anamkimbiza. Afika chooni hakuona mtu. Akaja tena mara ya pili akafanya hivyo hivyo. Siku ya tatu tulikuwa kwenye gari tunaenda kazini, maanake mimi naishi huo na dadangu, tuseme kila mara huwa hivyo, naweza nikaondoka nikarudi tena nikaishi nyumbani, yani tuko hivyo kulingana na mazingira na jinsi yenyewe tulivyojenga nyumba zetu sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa ni mara nyingi tunakuwa wote, hata kwenye kazi, kwenye biashara hivyo. Kwa hiyo tukawa tunatoka asubuhi tunaenda kazini, mimi, yeye na mume wake. Kwa hiyo akawa anahadisia yule dada yangu, kuna mtu najua anakuja kutusumbua usiku. Umeelewa? Nikauliza nani huyo? Akasema huyu itakuwa anamtafuta mtu huyu. Umenielewa? Wala hajaja kwa ajili yetu, lakini kuna mtu anamtafuta hajampata. Mimi nikaropoka tu nikasema labda mie ananitafuta. Umeona nilivyosema vile, akasema labda kama anakutafuta atakuja. Basi akasema sasa kwa nini alikuwa anakuja anamvuta mtoto? Inawezekana wewe, kwa sababu yule ni mtoto wako, labda pengine aliona ishara ya yule mtoto ndio maana akawa anamvuta. Mimi nikasema haya, na aje namsubiri. Hivi tunapiga story, kaisha ile siku ya tatu. Siku ya nne mimi niko chumbani sasa, nimelala, nimesikiliza muziki mpaka saa kama saa 7. Nikazima ile muziki, nikashusha sauti, yani ikawa ndogo, yani mtu hata akigonga nasikia. Nilivyoshusha sauti nikapitiwa na usingizi. Nilivyopitiwa na usingizi nikahisi kama kuna mtu ananivuta miguu, ananiambia amka, amka, amka. Kwa hiyo mimi nikaamka. Hisi chumba ni hiki kama ulivyokiona, ndio kilikuwa hiki chumba. Kwa hiyo mimi nilivyoamka nikageukia kwenye dirisha kule. Yaani nikashtuka tu nikageuka kwenye dirisha. Lakini sasa wakati nimegeuka kwenye dirisha nasikia kama mtu anakuja lakini amevaa kengele.
Kuna kengele zile, una baadhi ya makabila huwa wanachezea zile, wanavaa miguuni. Nazisikia zile kengele zinalia, hatua ya kwanza, nasikia ya pili, ya tatu. Nikaambia umekuja wakati niko kule, lakini nimegeuka kule, huwezi kuamini. Lakini Mwenyezi Mungu tu uwezo labda ambao amenipa ama sijui, yani sijui. Nilikuwa namuona yule mtu kama alivyo, yani alivyokuja hivyo hivyo, lakini sijamtazama usoni. Mimi nimetazama dirisha, lakini namuona alikuwa amevaa nguo ya ngozi, amevaa kama kibwaya hivi cha ngozi, na amejifunga ngozi mkononi, na ana ile simbi ile amevaa mguuni, na kama vilizilizi hivi, yani amejiekaeka vitu mkononi hivi, umeona. Alafu yuko tumbo wazi kama amepitisha kitu hivi, lakini ni cha design hiyo hiyo ya ngozi. Na nywele zake ni nywele kubwa tu za Kiswahili, kama nywele ambazo hazijachanwa chanwa, yani muda mrefu. Basi nikamuuliza wewe nani? Akanyamaza kujibu. Wewe, nikamuuliza wewe ndio ulikuwa unasumbua watu kule? Ulikuwa unanitafuta mimi? Akaitika kwa kichwa. Kaambia hasemi, nikimuuliza hiki anaitika, cha kukataa anakataa.
Huko macho mnaonana sasa.
Niko macho, yani mwenyewe anajua kama namuona. Unielewa? Kwa sababu yeye alikuwa anakuja sasa kuniface. Mimi si ndo muhusika, alikuwa ananitafuta ina maana. Kwa hiyo alikuwa anakuja kuniface ili kuniataki anavyojua yeye kitu anachotaka kukifanya. Lakini sasa kwa bahati mbaya upande wake mimi nimemuona, yeye mwenyewe hajui mpaka leo naona anajiuliza huyu alikuwa ananionaje. Umeelewa? Basi nikamwambia umenifuata mimi, umetumwa? Anaitika. Kwa hiyo umetumwa uje kuniua? Anaitika. Naambia utaniweza? Anaitika. Naambia bwana tusidanganyane. Yaani story nayokuambia unaona kawaida, lakini ni story ambayo kumhadisia mtu inatisha. Lakini ni true story ambayo nikisema nielezee story za namna hii zimenitokea nyingi sana. Nafikiri hata wale maadui wangu ambao wao wanatokaga kwenda kuroga kwa mganga, kikweli watakuwa kwanza waliogope sana hilo swala, kwa sababu kumuona mtu anayenifanyia ubaya ni kitu ambacho cha kawaida nimezoea. Ukiniuliza mimi naweza nikakutajia fulani kaenda kwa mganga anifanyia hivi, fulani kaenda kwa mganga akafanya hivi. Yaani ninawataja vizuri tu. Yaani watu wangekuwa mtu kama alifanya mara moja alafu akanijua jinsi nilivyo, pengine asingetaka hata kurudi tena. Angehofu kwamba mimi namfanyia huyu lakini anaona ninachokifanya. Je, kama anaona ninachokifanya yeye atanilipa nini? Umeona? Wangekuwa na hofu, lakini unakuta tena mtu mwenye ubaya mwenye ubaya tu. Haijalishi unamuona au umuone. Umeona? Basi nikamwambia hivi, wewe unacheza sana. Yaani vile alivyosema, nilivyomuuliza umetuma uje kuniua, alivyoitikia. Sasa alivyoitikia nikamwambia wewe unacheza, wewe huwezi kuniua. Nikamwambia hivyo hivyo, huwezi kuniua kwa sababu kwanza cha kwanza wewe sio Mungu. Alafu cha pili aliyekutuma sijanyonya damu yake. Nikamwambia mimi kama ningenyonya damu ya mtu basi ningekwambia kweli nimenyonya damu ya mtu fulani, haya niue. Lakini kwa sababu sijanyonya damu ya mtu, sijamdhulumu mtu, sijamuibia mtu, sina kibaya chochote ambacho nishawahi kumfanyia mtu. Kwa hiyo wewe kuniua ni ngumu, ngumu sana. Kamwambie huyo mwenyewe alokutuma, mwambie hivi, yule uliyenituma anasema hajakula damu ya mtu, hawezi kufa, hatuwezi kumuua. Nenda kamwambie hivyo. Umeelewa? Nikamwambia haya nenda. Hivi naongea naye, yani yeye mwenyewe kama mdogo yani unajua. Yaani sio unaona kama vile sijui maigizo fulani, lakini ndo hiyo ndo true story. Nilipomwambia vile akawa anarudi, lakini wakati anarudi mimi namuona anavyorudi hajageuka nyuma. Hapana, alirudi vile vile kinyume nyume mpaka pale kwenye mlango. Kwa sababu kwanza kwenye mlango hakugonga labda akaufungua mlango akaingia. Hapana, yeye alitokea tu sharp kwenye mlango. Alivyotokea akawa ndo anatembea kuja nilipo sasa. Nikawahi kutoa sauti kumuuliza wewe nani? Kwa hiyo nilivyomuuliza tu akasimama, ndo tukawa tunaulizana hivyo, lakini yeye hakuongea chochote zaidi ya kukubali au kukataa kwa kichwa. Basi akarudi mpaka alipofika pale mlangoni akapotea, sikumuona tena. Mungu sasa alivyo ajabu akanifunga, sikuweza kumhadisia mtu yoyote. Labda ndugu zangu, nimeona hiki na hiki, sikuweza kumhadisia. Lakini baada ya kama siku 4-5 hivi nikaanza kupata kama wasiwasi. Yaani kama nikikaa hivi naona kuna kitu kama kibaya kinanikuta. Nikikaa hivi kama kuna kitu kibaya kinanikuta. Mwisho sasa nikaongea, sikusema kile nilichokiona.
Nikaongea tu, jamani, nitafutieni shehe niombee dua, najisikia vibaya, nasikia kama kuchanganyikiwa, naona kama kuna kitu kibaya kitanitokea hivyo, yani moyo una wasiwasi muda wote, hata kazini ile nikikaa nataka niondoke kwanza, yani nasikia siwezi kuielezea hali ambayo nilikuwa naisikia, lakini ni kwamba kama mtu ambaye naona kama gari hilo linakuja kunigonga au kuna mtu yupo anakuja ananipiga na kitu labda na yani anataka kunizuru, ndio nilivyokuwa naona. Lakini baadaye katika ile kutafuta mtu gani nisomee, mtu ambaye mzuri anaweza kunisomea vizuri, sikumpata kwa ule wakati ambao nilitaka. Nikaja kumpata shemeji yangu tu, ni muda ushaenda sana. Kwa hiyo akaja yeye akanisomea, alivyonisomea akasema tuache, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Ya maana hapa sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, hatumuombi mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe kama kuna la kheri basi takuwa, na kama kuna shari basi shari hii inaweza ikagawanyika. Pengine ilikusudiwa iwe kubwa ikawa si kubwa kama vile ambavyo imekusudiwa. Basi yani, kwa hiyo hata vile mimi nilivyosomea ule wasiwasi haukunitoka. Umeona? Sasa siku hiyo ndo ilikuwa kama jana yake tumegombana na Mwalimu Sajuki, mambo ya mapenzi mapenzi tu wenyewe. Tulivyo kwa uzana, mimi nikamsusia siku nzima, nikawa sipokei simu yake wa nini. Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda kushuti, akarudi mapema kama saa 12 hivi, yani inaingia saa 1 akaja. Sasa yeye alikuwa akija kawaida, akija hapa huwa ana miluzi yake, yani anaipiga huku nje huku. Kwa akipiga ile miluzi mimi najua ni yeye, ushaelewa. Kwa hiyo akaja akapiga ile miluzi, mimi sikushtuka wala sikumitikia.